Ya bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Leo issue kubwa ni birthday ya kwake binti wa Paula na Marioo, Amara. Sasa hapa Nandy ni moja kati ya watu ambao wamepewa mwaliko, na Nandy bwana hajachukulia poa hii issue. Ameposti bwana video kupitia akaunti yake ya Snapchat akiwa anamwandaa binti yake Amara, eti Amara Naya. Akiwa anamwandaa binti yake Naya kwenda kwenye hiyo party au kwenye hiyo shughuli ya birthday ya kwake Amara. Na hapa bwana huyu hapa tu akaja akasema, ila Nandy kampeleka mtoto kwenye makeup leo, mbona kazi ipo. Huyu akaja akasema Nandy ana wivu sana leo, anajua ni birthday ya mtoto wa Marioo, lakini yeye kaibuka na yake, wapare kama wahaya tu. Huyu akasema kwamba una akili wewe, anaandaliwa aende kwenye birthday ya mtoto huyo wa Marioo, unasema kaibuka na yake, vingine vikupite mai wangu, kama hujui kakimya. Kwa sababu kwamba ni mwaliko ndio anaenda hivyo, anasema ukute ni msimamizi. Yakaja akasema wewe naibu kakimya, hujui kitu, kwa sababu kwamba wabongo jamani. Kwa hiyo kuwa mpare ni shida kumbe. Dada huyo mtoto anaandaliwa kwenda kwenye hiyo party ambayo umesema ni ya mtoto wa Marioo. Kwa sababu kwamba wewe ndiyo mwenye wivu. Sasa kuona mtu kapodoa mwanaye kamposti, wewe na kuuma nini? Kwani kamposti kwenye akaunti yako? Anasema kwamba huyo Paula na Marioo ndo amemwalika na ndo hivyo yuko anajiandaa waende huko. Yakaja akasema naomba Mungu akupe mtoto kama huyo. Mungu anakupa mtoto anatoa makamasi muda wote. Kwa sababu kwamba mshukuru hata huyo akikupa, wengine wanatamani hata mwenye makamasi hawajapewa. Huyo akaja akasema kwamba nimeposti voice note za Manara Insta story. Mtoto wa Nandy ni mzuri kuliko hata Nandy mwenyewe. Yaani macho ya Nandy cute baby girl. Kapendeza kweli kweli mashallah. Kazuri kweli kweli akakatoto. Kashununu kweli kweli. Kamependeza mashallah. Wao Naya mrembo, urembo wa mtoto bwana. Naya yupo tayari kwa mtoko wa Amara. Anasema mashallah mai wangu mie.